Kwa majina naitwa Dadi Hinju. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Prince Media. Katika maandalizi ya kazi zetu, mara nyingi mimi huwa nasimama kama cameraman, lakini pia ndio editor wa kampuni hii. Lakini pia mimi ndio mwandishi wa series ya Imani Yangu. Kiukweli tumepitia changamoto nyingi sana katika uandaji wa series ya Imani Yangu. Siwezi kuziongea zote, lakini nitazitaja baadhi tu ambazo mpaka unaiona ile kazi imefika pale. Kweli ilitupasa tukaze mioyo yetu, kwa sababu ile series jinsi ilivyoandikwa ni tofauti na vile ilivyochezwa, kwa sababu matarajio ya series yetu ilitakiwa tufike episode kadhaa, lakini kutokana na changamoto za watu tukaamua kufanya episode kadhaa ambazo leo hii ndizo zinazoruka katika channel yetu ya Prince Media. Na changamoto kubwa ilikuwa ni wasanii. Unamkasti mtu yeye ndio aje acheze katika series hii, lakini mwisho wa siku anaingia mitini pasipokuwa na sababu za msingi. Imani Yangu mpaka hapo unapoiona imefikia, imeshutiwa mara tatu. Yaani tulianza kuishuti mara ya kwanza, ilikuja kwa jina lingine tofauti na Imani Yangu. Tuliipa jina inaitwa Jini wa Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuikamilisha kutokana na hizo changamoto. Tukaamua kufuta tuanze tena upya. Tukaipa jina lingine tena, tukaamua kuita Jini Sandra season 2. Yaani tutaka kufanya mwendelezo wa Jini Sandra ambao saizi tayari inafanya vizuri katika akaunti yetu. Lakini bado pia tukaenda nayo ikafeli tena. Ikabidi tujipe imani. Tukasema hii sasa tufanye tuite Imani Yangu. Yaani imani yetu sisi ndio tufanye tuifanye hii kazi. Kweli tukamwomba Mwenyezi Mungu akatupatia wepesi, tukajawa na imani ndani ya mioyo yetu, tukaifanya series ya Imani Yangu. Japokuwa hii nayo series ya Imani Yangu ilikuwa ina changamoto. Main character ambaye unamuona kacheza kwenye series ya Imani Yangu hakuwa main character wa series ile. Main character wa series ya Ramadhani alikuwa ni mwanamke. Na kwa bahati mbaya, wakati tunafanya interview za kuchagua main character, yule ambaye tulimchagua aje a play part ya main character katika series ya Imani Yangu alipata dharura, alipata msiba. Kwa hiyo tukajikuta tayari watu tupo location, alafu hatuna main character wa kuplay ile part. Sasa ikabidi tufanye tu kuchukua tu mtu yoyote akae, alafu ili mradi kazi iende. Kweli tulipata binti akareplace pale akacheza sini kadhaa, lakini kama unavyojua akili za sisi wasanii. Naye pia tukiwa tupo kwenye episodi ya kwanza, tumemaliza kabisa episodi ya kwanza tumeifunga, akaondoka bila sababu za msingi. Tukabaki tumedua, sasa hii tunafanyaje ili tuweze kukamilisha series yetu ya Imani Yangu? Basi tukaja kupekua katika daftari letu la wasanii, tukaona kwani kuna ulazima wa kucheza karakta ya kike. Basi jopo yetu ya Prince Media ikajadili, tukasema hapana, kwa sababu tuna wasanii wa kiume ambao pia wana uwezo wa kuplay nafasi kama hizo, basi ngoja tuchukue karakta ya kiume ndio tuivike hapa. Ndio tukaamua kupiga tena kula, tukaamua kumpointi kijana ambaye alifanya vizuri katika interview yetu na tulilizishwa naye, tukaona kabisa huyu sasa akibeba series yetu ya Ramadhani, series itatembea. Na ni huyu kijana ambaye unamuona ka play kwa jina la Omari, ambaye ni supporter main character humo ndani. Maana main character mkuu alikuwa ni Mzee Ubwa, lakini yeye alikuwa ni supporter, kwamba akitoka Mzee Ubwa anafuata yeye. Kiukweli kafanya vizuri na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hajatuangusha. Lakini pia nipende kuwashauri wasanii, sanaa ni kitu kidogo sana.
Kama ukihitaji kikupatia manufaa. Lakini sanaa ni kitu kikubwa sana kama utakifanyia mchezo. Yaani utaona sanaa ni ujinga kwa sababu unakuwa hujaiwekea malengo. Lakini sanaa ukiwekea malengo huwezi ukaiona ni kitu cha ajabu. Kwa sababu sisi wengine tunalipa kodi, tunakula, tunafanya project kubwa kama hizi, yote tunafanya kwa sababu ya sanaa. Sasa inapotokea mtu mwingine anaidharau sanaa, sisi binafsi yetu kama maproducer tunakuwa tunaumia. Katika series ya Imani Yangu, sini ambayo ilinipa wepesi, niliona hii ni sini nyepesi kuliko zote katika kuishoot, na nilishoot nikiwa nimerelax. Ni sini za Mzee Ubwa alizokuwa amecheza ndani na nalala kitandani na kuamka. Ni sini ambazo kwanza nilikuwa na relax tu, nakaa kwenye kigoda na shoot, kamera imekaa kwenye stendi, yeye ndo alikuwa anahangaika wewe kuamka, lakini mimi kwa upande wangu ilikuwa ni sini nyepesi, lakini pia nilikuwa nashutia ndani hakuna jua. Lakini sini ngumu ambayo na mimi nilishuti kidogo katika mazingira magumu na ilinipa wakati mgumu ni sini ya Omari pamoja na mzee ambaye walienda kumuuliza kwamba ni baba yake. Kikweli ile sini imechezwa na watu watatu, lakini yule mtu wa tatu sini ya dakika 3 tulitumia takribani lisaa zima. Kwa hiyo nikajikuta muda mwingine mpaka nakuwa napatwa na hasira kwa sababu maneno yalikuwa ni machache, lakini mtu anashindwa kuyaplay. Mpaka tukaamua kufanya cheating kwamba sasa usiongee, aongee huyu na maneno mengine tukayaondoa. Nikiwa kama mkurugenzi wa Prince Media pamoja na director, napenda kuwashauri wasanii, jitoeni kufanya sanaa. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Sanaa ni kila kitu katika maisha yetu. Baadhi ya watu wanaichukulia sanaa ni uhuni, wanachukulia sanaa ni umalaya. Hususani kwa sisi madirector, maproducer pamoja na makameramani. Umalaya wa mtu upo ndani ya mtu. Kama wewe ni malaya, basi utabaki kuwa malaya hivyo hivyo siku zote. Kama wewe ni mtakatifu, utabaki kuwa mtakatifu siku zote. Unavyonichukulia mimi ni tofauti na utakavyomchukulia labda Omari au utakavyomchukulia Mzee Ubwa. Kila mtu na tabia zake. Mimi nina tabia zangu, Mzee Ubwa ana tabia zake, Omari ana tabia zake. Kwa mimi siwezi nikamzuia Mzee Ubwa. Mzee Ubwa, usitafute mwanamke kwa sababu utaonekana malaya. Hapana, mimi siwezi jua, labda pengine Mwenyezi Mungu ndo kamwandikia yule mwanamke ndo fungu lake. Ninapomzuia, Mwenyezi Mungu anaweza akanishushia adhabu kali. Pengine ndo alisogezewa kuwa ubavu wake, alafu mimi nikafanya pingamizi. Kwa hiyo umalaya wa mtu ni wewe mwenyewe. Ukijirahisisha watu wanapita naye kama alivyosema meneja. Ukikaza basi. Lakini tusichukulie sanaa kwa mfumo tofauti. Tuchukulie sanaa kama kazi, kama zilivyokuwa kazi zingine. Tupo na kazi nyingi sana katika store yetu, lakini tumeona tuanze na hii Imani Yangu kwa sababu tumeona tuanze vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiachana na series zilizopita ikiwemo Jini Sandra ambayo imefanya vizuri. Sasa tumeona tuanze vizuri tena katika series hii ya Imani Yangu. Lakini pia bado tuna vigongo vingine kwamba baada ya Imani Yangu kuna chuma kinakuja kinaitwa Koba la Ubwa. Hii series mimi nikiwa kama mkurugenzi, nikiwa kama kameramani, kamera niliweka pembeni nikaamua kupita humo ndani. Hivyo basi napenda kuwashauri mashabiki zetu pamoja na watazamaji wote wa Prince Media, ipokeeni series inayofuata ya Koba la Ubwa. Humo ndani nimesimama kama main character, lakini pia nikiwa na supporter Mzee Ubwa, lakini pia niko na Bwana Tony. Na nyuma ya kamera tumeshirikisha watu wengi. Nyuma ya kamera nilisimama mimi mwenyewe kwa baadhi ya sini ambazo nilikuwa sipo, na baadhi ya sini kasimama Bwana Tony ambazo yeye alikuwa hayupo, lakini kameramani wetu mwingine alikuwa ni Bwana Omari ambaye ulimwona Karol katika series ya Imani Yangu, kameramani support ambaye pia katusaidia sana kwa baadhi ya sini ambazo sisi tulikuwa tukiperform mimi na Bwana Tony. Yeye Bwana Omari alikuwa anashika Anashika kamera. Kwa hiyo tunaombeni ipokeeni baada ya kuisha series ya Imani Yangu, ipokeeni Koba la Ubwa. Tukiachana na Koba la Ubwa, kuna Kigongo. Kabineti yetu imesema tusiiachie mapema kwa sababu bado kuna vitu tunaipitia. Kuna Kigongo kinakuja. Tumemleta Omari kwa mara nyingine tena. Kaja tofauti. Tunajua kwenye season inayofuata hamtamuona na watu wengi watajiuliza kwa nini Omari humu hajapita. Omari tulikuwa tunampika, tulikuwa tunamuandaa kwa ajili ya kigongo kinachokuja, kinaitwa Jumba la Misukule. Jamani, udogo sio poa. Anakuja tofauti. Naombeni mashabiki, naombeni wapenzi wa tasnia ya Bongo Movie, mpokeeni dogo. Anakuja kwa kasi. Sitaki kuongea sana, ila mtamuona katika series hiyo, kafanya vizuri. Lakini sambamba kabisa na mzee Ubwa, kama kawaida yake, hatujamwacha mzee wa mikoba, yumo humo ndani na ndiye mfuga misukule. Kwa hiyo tunaomba watazamaji, ipokeeni Koba la Ubwa, lakini pia ipokeeni Jumba la Misukule na kazi zingine kadha wa kadha ambazo tayari zimeshaandaliwa, zipo ndani, tunasubiria wakati ukifika tuwaletee mashabiki zetu. Nikiwa kama director au mkurugenzi wa Prince Media, na wakaribisha wale wote ambao wanahitaji kujiunga katika channel yetu ya Prince Media na katika group letu la Prince Media. Karibuni sana. Lakini pia ili kuweza kuzitazama kazi zetu, basi ingia katika channel yetu ya Prince Media, huko utakutana na kazi zetu mbalimbali. Lakini pia ukiingia katika mitandao ya kijamii kama Facebook utakutana na Prince TV, lakini pia ukienda TikTok utakutana na Prince Media. Tunaombeni support zenu jamani, tunaombeni nguvu yenu. Ukiingia katika channel yetu ya Prince Media usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili kuweza kutufanya tusogee, tutoke hatua moja kuelekea hatua nyingine. Tunawapenda sana, karibuni sana.